Unaweza, kwa sababu tumeuona uweza wako, tumeuthibitisha uweza wako Bwana. Nani aliyetuamsha asubuhi? Nani aliyemwambia macho fungua sasa, wakati wako wa kuona umefika, kama sio wewe Bwana? Oh, robosha taramasaya riposa karabasa tarabasaya robosa karamashantaраmasaya. Oh, uweza wako ni wa pekee na ni wa ajabu, usioelezeka, usiojulikana, kwa usioweza kuelezwa kwa akili za kibinadamu. Robosha taramasakaramashanda roposekeramashantaраmasaya uriantaramasaya riboshandaramasaya robosekeramashantaраmasaya. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, huinuliwe peke yako, mfalme wa amani. Tumeziona nguvu zako usiku wa leo, tumeona Bwana nguvu zako zimekuwa za pekee, maana ni mishale mingapi iliyoelekezwa kwetu usiku wa leo, lakini Bwana tumeona nguvu zako zikitupigania. Oh, ulituma malaika zako wakasimama kama jeshi, wakaanza kupigana na yule adui shetani katika kila aina ya mashambulizi ambayo yalitujia usiku kucha, wakati tukiwa tumelala Bwana, hatukuwa tunajua. Oh, ilikuwa ni rahisi tu kwa adui kutushambulia na kutuangamiza, lakini Bwana mkono wako ulikuwa pamoja nasi. Bwana, neema yako ilikuwa pamoja nasi. Bwana, malaika zako walikuwa wakifanya kituo katika nyumba zetu, katika anga zetu, katika maboma yetu, katika mipaka yetu, wakatulinda kwa amri yako Bwana. Oh, wewe ulisema Bwana, wewe ufanya kituo kwa wale wanaokucha wewe. Baba, ulinzi wako mtakatifu ukawa pamoja nasi. Wewe ni mlinzi wetu wa pekee na wa ajabu. Tumesema wewe ni jemedari wetu Bwana, maana tumeona ukivipiga vita usiku wa leo. Oh, hata leo tumeweza kuamka tukiwa wazima. Wako watu tuliwaacha jana wakiwa na miguu miwili, lakini asubuhi ya leo wana mguu mmoja. Wako watu tuliwaacha wakiwa na mikono miwili, lakini asubuhi ya leo wanaamka na mkono mmoja. Wako watu tuliwaacha na macho mawili, lakini asubuhi ya leo wanaamka wakiwa chongo, kwa sababu shetani alipowashambulia walikosa ulinzi na mashambulizi yakawakamata. Wengine waliumizwa katika ajali, wengine waliumizwa wakiwa katika starehe zao. Lakini Yesu Kristo, wewe unayesema unampa mpenzi wako usingizi, ulitupa usingizi ulio mwema na tukalala ukitulinda. Na asubuhi ya leo Bwana, tuko mahali hapa kwa ajili ya kukusifu wewe, tuko mahali hapa kwa ajili ya kulibariki jina lako, tuko mahali hapa kwa ajili ya kukuinua. Utukuzwe Bwana wangu Yesu Kristo, uinuliwe Mungu wangu usiyeshindwa na jambo lolote. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya usiku. Sante Bwana Yesu kwa ajili umelinda hata na familia zetu Bwana. Yako mambo hata hatukukuomba jana, hata tulisahau, hata katika uvivu tulilala, hata katika uvivu na kutokuelewa tukalala. Lakini Bwana wewe, kwa sababu sisi ni watoto wako Bwana Yesu, bado ulisimama, bado ulitulinda, bado ulituhifadhi, bado ukatupa kuiona siku ya leo. Hata hukusema kwamba hili hamjaomba kwa hiyo basi sitawalinda, lakini Bwana ulisimama. Twakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa upendo wako, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu. Tumeuona ulinzi wako mtakatifu, hata mpaka sasa bado ulinzi wako bado uko pamoja nasi, nasi tunajua bado naendelea kuwa pamoja nasi. Endelea kutulinda Bwana, endelea kutupigania Bwana, endelea kutuhifadhi Bwana kwa utukufu wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tuko mbele zako Mungu wangu kwa uweza wako wa pekee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mfalme wa amani kwa utukufu wako Baba. Tazama sasa tulivyojihudhurisha mbele zako Bwana, tunauliza neema yako sasa iwe pamoja nasi, tunauliza upendo wako Baba uwe pamoja nasi, tunauliza rehema zako Baba ziwe pamoja nasi, hata wakati huu tunapokaa mbele zako Bwana, ukajihudhurishe katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Isaya 62 ndio tunakwenda kusoma leo. Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Nilikuwa naenda kwenye Zaburi 124, wakati nafungua, nilipofika hapa nikaambiwa simama hapo hapo 62. Na hata sijui ilikuwa inasema nini, ndio nimeisikia saa hizi. Lakini maneno haya Bwana ametaka kusema na sisi asubuhi ya leo. Bwana ametaka salamu ya leo tunaokwenda kwake nayo Iwe imebeba shukurani ndani yetu. Inabeba shukurani gani? Kwa sababu maneno haya ni ya kwetu. Maneno haya yanatuhusu sisi ambaye ni watoto wa Mungu, ambaye ni Sayuni. Tena sisi ambaye ni wa mji huu Gosheni, ambao ni Yerusalemu. Anasema kwa Sayuni sitanyamaza. Kwa ajili yetu Bwana hatanyamaza. Tunapopaza sauti zetu kwake kila siku hatanyamaza. Na kwa mji huu ambaye ni Yerusalemu hatatulia. Maana ni kwamba ameshasimama kwenye kiti chake cha enzi. Hatatulia, hatakaa hadi haki yake itakapotokea kwetu na mwangaza wake utakapoangaza na wokovu wake utakaposimama kama taa. Anasema na hao mataifa waitwao haki yako mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Asubuhi ya leo Bwana amebadilisha status ama anabadilisha wadhifa wetu, anabadilisha hali zetu, anabadilisha jinsi tulivyokuwa, anabadilisha ukiwa wetu, anabadilisha kilio chetu kugeuka kuwa furaha. Ndio maana anasema ya kwamba wafalme watauona utukufu wetu, wafalme watauona utukufu wako, kwa maana wakuu na watu wengi wataona utukufu ambaye Mungu ameuweka ama anausimamisha sasa kwetu sisi, na watu na jina na majina yetu ya tutapewa jina jipya ambayo ni kwa kinywa cha Bwana, litatajwa kwa kinywa cha Bwana, kwamba jina ambalo Bwana anatupatia linatoka kwake, sio yale majina yanayotokana na vinywa vyetu sisi wanadamu. Kwa nini Bwana anapotupa jina jipya ni jina ambalo linatokana na jinsi alivyotuona na kututazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ambavyo tumehesabika mbele zake, ndiposa basi hutupatia jina, hutupatia jina. Mimi baba yangu alikuwa ananiita Exotica. Na mimi nilikuwa sijui Exotica maana yake nini tangu nikiwa mdogo. Yaani hizo nasema ni habari nikiwa mdogo. Baba ile jina ndio alikuwa amenipa, ananiita Exotica, Exotica. Sasa ndio nimekuja kugundua kwamba Exotica ni kitu ambacho ni cha pekee. Kimekaa, yani kitu cha aina yake, chenye uwezo wake, ukubwa wake, uzuri wake, cha aina yake ya pekee yake. Sasa mimi wakati huo ni mdogo sijui, lakini baba yangu aliona kitu ndani yangu. Baba yangu akunizaa aliona kitu ndani yangu na akanipa hilo jina. Na alifanya mpaka nilifungua kampuni ikiwa na jina hilo la Exotica, kwa sababu nilisema niiweke kama kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa Bwana anatupa jina jipya, yani jina ambalo tunalopewa sasa linatoka kwa Bwana. Kwa nini tunapewa jina jipya? Kwa sababu ameona nini kiko ndani yetu. Ameona ile hali ambayo tuko ndani yetu. Ameona ule upendo ambaye ameuona ndani yetu. Kwa hiyo anatupatia jina jipya litokalo kwake yeye, ambalo jina hilo linakuwa limebeba maana ya jinsi ambavyo tulivyo. Mama anaweza akatuita wenye heri, anaweza akatuita mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ni jina ambalo limebeba neema ndani yake. Kwa hiyo anasema hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena. Hapa anazungumza vitu viwili, anazungumza mtu na nchi yake. Kwa hiyo hapa akisema, anasema habari zangu mimi na kituo changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na hema yangu, mimi na mahali nilipo, mimi na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema hatutaitwa tena, mimi sitaitwa tena niliyeachwa, wala nchi yangu, kwa maana wala mji wangu, wala kituo changu hakitaitwa tena ukiwa. Kwa hiyo kama nyumbani kwangu kulikuwa na ukiwa, kama nyumbani kwangu kulikuwa na kilio, kama nyumbani kwangu kulikuwa kuna shida, basi hakutaitwa tena zile shida. Ana maana nini? Anazifuta sasa, hazitaonekana. Na kama kwenye kituo changu hiki nimekuwa na kilio, kituo changu hiki kimekuwa na masononeko, nimekuwa nasononeka, ananipa taarifa ya kwamba naondoa huo ukiwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambalo sasa jina lako litabeba heri ndani yake. Kwa maana sasa kile ama ule uchungu ambao ulikuwa ukiuona hautauona tena. Anasema kwa nini? Anasema hata haitaitwa tena ukiwa, Bali itaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Kwamba Bwana anatufurahia. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 anasema, jitahidi kujionyesha umekubalika mbele za Bwana, uwe mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutayari, mwenye kulibeba kwa uhalali lile neno la Kristo Yesu. Kwa hiyo huyo ni mtu aliyefurahiwa na Bwana. Na hapa ndio anasema kwamba ukiwa utaondolewa kwa sababu ametufurahia. Haleluya. Kwa hiyo anasema na nchi yetu itaolewa. Nchi yetu itaolewa na nani? Na yeye, kwa maana ataikamata. Nyumba yangu ataikamata. Mji wangu ataukamata yeye. Kituo changu atakikamata yeye. Maanake ulinzi wake utakuwepo mahali hapa, na hakuna yule mwovu kuweza kushinda tena ama kunyoosha mkono wake na kufaulu. Anasema maana kama vile kijana amuonavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na ukimya. Aha, ulinzi wake uko kwetu sasa. Ulinzi wake uko pamoja nasi. Ni kweli ulikuwepo, lakini kuna wakati kwa tunamuumiza Mungu, na katika kumuumiza tunashangaa tunabaki peke yetu, tunashangaa mashambulizi yanakuja katika maisha yetu na katika familia zetu. Na leo hii anasema kwamba kwa sababu basi tumemfurahisha, amefurahiwa na sisi. Ina maana anaendelea kutuambia tusiwe kimya, tusiendelee kuwa kimya. Haleluya. Bali tuendelee kuendelea kupaza sauti zetu kama tulivyokuwa tunapaza sauti zetu za kilio mbele zake kwa ajili ya kuingizwa katika mikono ya Midiani. Basi na sasa pia tuendelee kupaza sauti zetu mbele zake kwa kumshukuru na kwa kumsifu na kumtukuza. Sio kwamba tuone kwamba ushwari sasa umeonekana katika kituo, tuone kwamba Mungu sasa anaanza kufungua milango, labda watu wanakuja, labda sijui baraka za fedha zinakuja, labda sijui inakuja, alafu tukanyamaza kimya. Anasema tuendelee kusema, tuendelee kusema. Kama tuliendelea kwenda kwake kwa kilio, sasa tuendelee kwenda kwake kwa kushukuru. Amina. Kwa kushukuru na kumsifu na kumtukuza kwa matendo yake makuu. Haleluya. Anasema Bwana ameapa kwa mkono wake. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka zako tena, kila chakula chao kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi, lakini waliovuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na waliochuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Oh, maha. Kwa hiyo kama nilikuwa nakusanya alafu Bwana ameleta adui Wamidiani wanakuja kutawanya. Hichi ndicho ambacho kilifanyika katika taifa la Israeli. Na hapa tujifunze kitu, na ndio maana nikasema kwamba kumsalimu Bwana leo naona kumebeba shukurani ndani yake. Kwa taifa la Israeli walikuwa wamemkosea Mungu. Walipoanza kwenda nje, kuanza kwenda kinyume na Mungu, Mungu akawaingiza mikono mwa adui. Yaani yeye ndio anayemuita adui, njoo nyama hii hapa kula. Unaona, namuita shetani, nyama hii hapa kula. Kwa hiyo kwa sababu basi Israeli wakawa wanapigwa. Kitu ambacho kwa kifanyika kwa Israeli, walikuwa wakilima mashamba yao. Mungu hakuwazuia kufanya kazi, walikuwa wanalima. Na sisi tunaweza kuwa katika hali ambayo tulikuwa nayo, yamkini labda tulienda kinyume na Mungu kwa namna fulani. Hakuzuia kazi yake isiendelee mahali hapa. Kuhubiri kila siku tunahubiri. Hakuzuia katika familia zetu maisha yetu yasiendelee, yalikuwa yanaendelea. Lakini kitu ambacho alichokifanya, alimpa adui nafasi, akaufungua mikono ya adui kuchukua kile ambacho ni cha kwao. Kwamba aliwapa Israeli kulima, wakaandaa mashamba, wakalima, wakapanda, wakapalilia, wakakuza, wakaotesha, wakakuza. Lakini ilipofika wakati wa mavuno, aliwainua Wamidiani wakaenda mbele kabla Israeli hawajaenda, wakaenda kwenye mashamba ya Israeli kwenda kuvuna. Walikuwa wanaenda na magari yao kwenda kuvuna. Kwa hiyo basi na sisi yamkini kuna mahali ambapo tulikuwa tunampa shetani nyama, tunampa chakula, kwamba sisi tunatengeneza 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 tunatengeneza. Kwa mfano tunahubiri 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 tunahubiri, alafu Mungu anaambia shetani achukua hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema hatampa tena. Kama ni nyumbani, unakusanya hela unakusanya unakusanya hela, alafu anaambia shetani chukua hela hizo hapo. Unashangaa uko kwenye shida ile ile, pesa zimetapanywa na kadhalika na kadhalika, vitu vimekuwa vyema. Lakini Bwana anasema hatampa tena.
Hawatakula tena kile ambacho nafaka zetu adui hatakula tena, na chakula chetu hatakula tena, na wala wageni hawatakunywa divai yetu, ila waliofanyia kazi ndio watakula. Matunda yetu tutakula wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ambaye tunaofanyia kazi ndio tutakula. Hii ni ahadi ya Bwana katika neno lake hili. Na tutakapoingia kwenye maombi, tutaingia katika maombi hayo baada ya kumsalimu Bwana, tutaingia katika maombi hayo ya kumwambia Bwana hili na likatimilike katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Bwana amesema tayari, ameshafunua hili ni la kwetu, kwa sababu iliweka wazi ni la kwetu. Kwa nini alinizuia nisiende kwenye ile Zaburi ambayo nilikuwa nataka kuisema? Na nilitaka kuisema baada, nilitaka tumsalimu Bwana ndipo niweze kuisema. Lakini nikasikia hapana, na kuimba nilikuwa nimeshaanza kuimba, nikasikia hapana, niseme sasa. Maana yake ni nini? Anataka tumsalimu Bwana, tumsalimu kwa kumshukuru. Kwa hiyo wacha siku ya leo tubebe shukrani ndani ya mioyo zetu na tukapeleka katika madhabahu yake Mungu, tukimwambia Bwana, tumekuja mbele zako, wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, tunakushukuru Bwana.